Mimi kilichonikuta ni changamoto za maisha na takriban ndoa. Niliishi na mume wangu Unguja huko, nikazaa naye watoto watatu. Baadaye nikaja nyumbani kujifungua, akaniambia kama maisha kwa mpaka sasa mke wangu ni mazito, vuta subra kwenu mpaka nikutafutie pa kukaa. Nilikuwa nina chumba kimoja. Baadaye akaenda akatafuta mwanamke akamuingiza kwenye kitanda changu ambacho kwa nalalia, na yeye ndo alikuwa anamlaza tena, akanisambaratisha na watoto. Sasa na humo msokotano, mimi na wanangu wote nalala nao kitanda kimoja, mpaka mtoto wa miaka 13 kuingia 14. Sina hata pa kusema niweke sehemu nyingine walale. Ndo nilipoamua nifike kwa viongozi nianze kuomba misaada. Mimi nilianzia huku kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya. Nimeenda kwa watu wa ustawi. Baadaye watu wa ustawi ndo akanichukua akanipeleka kwa mkuu wa mkoa.
Pamoja na ratiba tumekuja tumeona mazingira ambayo tunaishi, lakini pia na juhudi hizi ambazo umeanza si ndogo, ni kubwa, sababu najua ni jitihada za kinyonge, lakini alhamdulillah si hatua ndogo. Kuna haja ya kuunga mkono kwa wengine ambao watakuwa na uwezo. Kama nilivyokuambia, jitahidi kadri inawezekana kupata na wadau wengine, tuwaombe waongeze nguvu, mwisho wa siku mpate makazi, uwe na familia.
Najisikia faraja sana na nimefurahi kutoka ndani ya moyo wangu, na namuombea kwa Mungu Allah azidi kumfanyia wepesi, tusaidiane kwa hili na jengine.
Tunashukuru RPC anasema ni mama ambaye unajitoa sana kwenye masuala ya ulinzi shirikishi.
RPC haondoki hapa.
Kwa hivyo anakujua na yeye kachangia chake.
Sasa
Mheshimiwa mkuu wa wilaya kachangia. Kwa hivyo tumshukuru sana. Haya, asante. Haya, inshallah. Asante.